Naam, asante sana mtazamaji, ni kama nilivyokufahamisha kwamba tunaangalia kwamba kwenye bajeti ya sasa ambayo tupo nayo ya mwaka 2026 kwenda 2027 ambayo ilianza utekelezaji wake tarehe 1 Julai, lakini pia dira ya maendeleo ambayo itatufikisha mwaka 2050 ambayo kimsingi na hiyo utekelezaji wake umeanza tarehe 1 ya mwezi Julai mwaka 2026. Pote Tanzania ipo katika sura mpya, sura nzuri zaidi. Sura ipi? Ya kuhakikisha kwamba uchumi kimsingi unakuwa wa kidigitali. Na hii ina maana gani sasa? Yaani kwa urahisi tu ni kwamba mtazamaji, ni kwamba kile kipindi cha umebeba fedha nyingi unakwenda sijui kulipia hiki kwenye halmashauri, unaenda kufanya hili na hili na hili na hili, unataka kumtumia mtu fedha lazima. Kwa hiyo hayo kimsingi serikali inayaondoa. Kuna mambo mengi tu, lakini kimsingi zaidi kuweza kuweka uwazi na kupunguza pia upotevu wa fedha na kuweka pia uaminifu na ili mipango ya serikali iweze kwenda vizuri. Lakini sasa tunayemwangalia zaidi ni mwananchi. Je, mawasiliano yapo vizuri? Lucy, na hilo ambayo tumekuwa tukijadili mimi na wewe kwamba katika kuhakikisha kwamba mwananchi akitaka kutuma pesa, akitaka kufanya lolote lile, analifanya kwa njia ambayo ni sahihi kabisa bila kikwazo chochote kile.
Na tulizungumzia hapa masuala ya taarifa kwamba mtu hata kama yuko sehemu ambazo ni vijijini sana, basi akitaka huduma ya kutuma pesa au kutoa pesa, kama ni malipo ya serikali, malipo yake mwenyewe anayotaka kufanya, basi taarifa zinakuwepo rasmi na analipa kwa wakati bila shida yoyote.
Asiwezi kuhangaika, sio mpaka nipande juu ya mti, sio niende mlimani, sio.
au mtandao unasumbua. Kwa kila maeneo kwa sasa huduma ya kutuma fedha na kutoa fedha kupitia malipo ya serikali inakwenda vizuri.
Bibi naye akitaka kulipia pengine pango, akitaka kufanya nini kule, asimpe mjukuu, kwa sababu wakati mwingine anaweza akampa mjukuu akampiga.
Sasa hivi watu hawabebe pesa, kwamba anataka kwenda kulipia kitu lazima abebe pesa.
Kampa mjukuu, mjukuu akapunguza kidogo, akaenda kununua hata kitu kingine. Karibu sana. Ili kuweza kujadili haya kwa kina, tupo na mgeni wetu hapa, si mwingine bali ni Bwana Fredi Kandonga ambaye ni meneja mkuu wa kanda ya Ziwa, mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Karibu sana kwenye kipindi cha TUONGEE ASUBUHI.
Asante sana.
Na nipongeze kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika kiukweli.
Asante, tunashukuru sana. Tunashukuru kwa pongezi hizo.
Sawa. Walau kwa ufupi sasa tuweze kujua pengine kile ambacho nakijadili, UCSAF mwenye majukumu makubwa ni nini na inafanya nini? Karibu kwa ufupi.
Asante ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba UCSAF ni taasisi ambayo ni ya serikali. Ni taasisi ambayo iko chini ya wizara inayohusika na mawasiliano ambayo ni Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na ni taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 2006.
Ndio.
Ingawa ilianza kufanya kazi rasmi 2009 baada ya kupitishwa kanuni zake ambazo ziliwezesha kuanza kazi.
Ndio.
Na lengo la kuanzisha kwa UCSAF, mfuko wa mawasiliano, ni kuhakikisha uwepo wa huduma ya mawasiliano kwa wananchi wote bila kujali jiografia, bila kujali uchumi, wala hali ya kijamii la eneo husika.
Ndio.
Kwa maana huduma za mawasiliano zilitambuliwa kama huduma muhimu kama ilivyo kwenye huduma za afya na elimu, kwamba kila Mtanzania popote pale alipo basi aweze kupata huduma za mawasiliano, yani kwa maana ya yule wa kijijini aweze kupata sawa sawa na yule wa mjini, wote wawe na tunasema access, upatikanaji sawa wa huduma za mawasiliano. Sasa katika kufikia lengo hilo, serikali iliona kwamba watoa huduma ambao ni wadau muhimu sana ambao ndio wanaofikisha zile huduma walikuwa ni kawaida, walikuwa wanaenda sehemu ambayo wanaona itawalipa kibiashara. Na tunajua kila, yes.
Watoa huduma unamaanisha kina nani?
Maanake ninazungumzia watoa huduma za mawasiliano ya simu.
Okay.
Watoa huduma wa huduma za internet.
Ndio.
Watoa huduma wa huduma za utangazaji kwa maana ya TV na redio Na nyinyi wenyewe.
Tukiwepo sisi hapa. Ndio.
Alafu pia watoa huduma wa posta. Hata leo ukitaka huduma za posta kuna sehemu bana nataka nipeleke kifurushi, unaweza usifikike. Kwa nini? Kwa sababu watoa huduma wanaona kupeleka kule huduma ni hasara. Hivyo hivyo ilikuwa kwa mawasiliano ya simu.
Kule hamna biashara, hakuna watu wengi, hakuna fursa nyingi.
Hamna biashara, hamna watu wengi, kuna jiografia mbaya, hakuna milima, hamna barabara, hamna umeme.
Upeleke mawasiliano.
Yaani ukajenge mnara wa milioni 500 alafu mwisho wa siku unapata 10,000, 15,000 kwa sababu wananchi wengine uchumi wao ni mdogo.
Sahihi.
Atakachofanya yeye ni kupigiwa tu, atanunua kifurushi wala anunui.
Ndio.
Lakini hao watu ni Watanzania ambao serikali iliona kwamba ni watu ambao ni muhimu nao wakapata huduma za mawasiliano sawa sawa na wale wa vijijini. Tunafanyaje?
Wana haki ya msingi.
Yes, wana haki ya msingi kwa sababu mawasiliano tunasema ni kama barabara, ni injini kwenye uchumi wa nchi. Kwa hiyo wakaona kwamba ni muhimu tuanzishe mfuko wa mawasiliano ambao utasaidia kubeba gharama Za upelekaji wa huduma kwenye maeneo hayo ambayo kimsingi watoa huduma hawako tayari kupeleka kwa sababu ya hizo gharama za uwekezaji ni kubwa, faida ni ndogo, mazingira ni tunasema ni hashi, mazingira ni magumu ya kufanya biashara maeneo hayo. Kwa hiyo kaanzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote kwamba utoe ruzuku, utoe, uwezeshe, utoe fedha kwa ajili ya kusaidia kupeleka huduma za mawasiliano kwenye maeneo ya vijijini. Na ndio kazi ambayo UCSAF imekuwa ikitekeleza katika kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano zinafika kila sehemu kwa kushirikiana na watoa huduma, maanake kwa kutoa ruzuku ya fedha kwa watoa huduma, then inafika kwenye maeneo hayo na imefanya hivyo kwa miaka kuanzia rasmi kuanza kufanya miradi kwa 2013. Kwa hiyo tunazungumzia takriban miaka 13 imekuwa ikifanya kazi hiyo ya kuwezesha kupeleka huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijijini, na naweza kusema tumefanikiwa kiasi kubwa, na hata leo Tanzania ni nchi ambayo nchi nyingine zinakuja kujifunza kwamba nyinyi mmewezaje kupitia mfuko wa mawasiliano kuweza kufikia maeneo mengi kwa kiasi hicho.
Ndio.
Yeah.
Sawa, lakini tunapongeza kwa kile ambacho mnakifanya, lakini kumekuwepo na taarifa za uongo, fake news naweza kusema hivyo. Nyie kama taasisi na serikali kwa ujumla mnahakikishaje kwamba wananchi wanakuwa salama kupata taarifa zilizo sahihi?
Maana wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu anakuambia bwana, huku hamna kabisa mawasiliano, lakini kumbe yapo. Karibu.
Kwa mfano uanzishaji wa hizi ofisi za kanda ni moja ya lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wananchi na pale ambapo kunatokea malalamiko basi tunafika kwa haraka. Na pia tuna mawasiliano na mamlaka za serikali zilizo kwenye maeneo haya, kwa maana ya kwamba tuna mawasiliano na mikoa yote, kwa mfano ya kanda ya Ziwa, tuna mawasiliano na halmashauri zote ambazo ziko kanda ya Ziwa, viongozi wa wilaya, lakini mpaka kwenye level za kata kule sasa tuna mawasiliano. Kwa hiyo kunapotokea malalamiko, hatua ya kwanza unaweza ukahakiki tu kwa kutumia viongozi walioko kule, hali ikoje? Akamwambia bwana, hali ni kweli, hali sio nzuri. Ndio mtapeleka wataalamu, wataalamu wataenda watafanya kufanya uhakiki.
Sawa.
Kwa hiyo ni namna nzuri, tunashirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunapata taarifa sahihi, lakini tunaenda sisi wenyewe kuhakiki hayo maeneo.
Sawa, natamani kujua kuna wakati fulani mipango ilikuwa ni kufikia walau minara 500 kama 70 na kitu hivi, si ndio? Nchi nzima.
Yeah. Kwenye upande wa minara nafikiri unazungumzia ule mradi wa minara 758.
Yes, manake hapa tumekuwa tukiongelea. Sasa nitaka kujua sasa katika hiyo minara, je, imesaidiaje katika kuboresha ile ambayo tunakwenda la kuangalia pia dira ya maendeleo 2050, lakini pia kwenye bajeti uchumi wa kidigitali? Karibu.
Asante, labda niseme tu mradi wa minara 758 ilikuwa ni moja ya miradi ambayo imetekelezwa na UCSAF. Na mpaka sasa UCSAF imeweza kuingia mikataba na watoa huduma kwa ajili ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kata 2293.
Okay.
Hiyo ni idadi ya kata ambazo tumeingia na watoa huduma, na hizo kata zina vijiji 5501.
Ndio.
5501 na wakazi takriban milioni 32. Na minara
milioni ngapi?
Milioni 32.
Okay.
Yes. Na minara ambayo inaenda kujengwa kwenye hizo kata ni minara 2324. Kwa nini? Kwa sababu unaona kata zinakuwa chache, minara mingi, kwa sababu kuna baadhi ya kata inajengwa minara miwili au zaidi.
Ndio.
Yes. Na katika hizo kata maanake kata tayari 2012 zimeshapata huduma za mawasiliano. Katika zile 2293, 2012 tayari zimeshapata huduma za mawasiliano, zina vijiji kama 5132 na wakazi takribani milioni 29.
Okay.
Hao tayari minara imeshawaka na tayari wananchi hawa wanapata huduma za mawasiliano kupitia minara ambayo imejengwa kwa ruzuku ya serikali kupitia UCSAF. Na katika kanda ya Ziwa ni minara takriban 412, 414 imeshajengwa katika mikoa ya Mwanza, Simiyu, Mara, Shinyanga, Geita na Kagera. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani hii minara imekuwa mingi. Na hii minara inajumuisha sasa ile minara 758 ambayo ilijengwa chini ya mradi tunasema wa Phase 8 wa awamu ya 8 na DTP ambayo ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kama chachu kuendelea kwenye Tanzania ya kidijitali. Na ni mradi ambao uzinduzi wake ulishuhudiwa na Mheshimiwa Rais, na hata kwenye Wakati wa kusaini shughuli na Mheshimiwa Rais, lakini pia wakati wa unazinduliwa umeshakamilika, pia ulikuja kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa ni mradi ambao ulikuwa ni wa kimkakati, na taarifa ni kwamba huu mradi ulishakamilika na tayari maeneo yote 758 minara imeshajengwa inafanya kazi. Na swali lako sasa kwamba imesaidiaje? Ninachoweza kusema ni kwamba kama nilivyosema, huduma za mawasiliano ni injini ya kufungua sekta nyingine.
Sahihi.
Ni sawa na barabara, ni sawa na huduma zingine, ni tunasema ni infrastructure, ni miundombinu muhimu.
Miundombinu, yeah.
Kwa sababu katika Tanzania ya kidijitali ambayo tunaelekea ni kwamba tunataka kila Mtanzania awe ameunganishwa kwenye huduma za kidijitali.
Ndio.
Tunasema sisi tunayo dira yetu, Kiingereza nasema a digitally inclusive Tanzania. Ni Tanzania iliyojumuishwa kidijitali. Maana yake mtu asiachwe nje, asiachwe nje kwenye huduma za kidijitali kwa sababu tu pengine yuko kijijini, kwa sababu yuko kisiwani huko, kwa sababu yuko mazingira magumu, au ni maskini au vyote vile, basi hatakiwi kuachwa kwenye huduma za kidijitali.
Ndio.
Kwa hiyo hii miradi ya mawasiliano ikiwemo mradi mkuu wa 758 umesaidia sana kuwajumuisha Watanzania wengi katika huduma za kidijitali. Na huduma hizo ni pamoja na, tunazungumzia huduma za kiuchumi kwa mfano. Mwananchi ambaye alikuwa ili aweze kujua soko, pengine yuko zake huko Sengerema, anataka kujua hali ya soko Mwanza, ili takiwa safiri aje afike Mwanza, si ndio?
Ndio.
Afike sokoni aone hivi bei zikoje. Pengine anaweza kaleta hata mzigo, amebeba mzigo, hajui soko likoje, anakuja anashangaa kule soko, pengine bora angeuzia huko.
Ndio siku hiyo anakuja kujua soko pale pale. Kuna mananasi, kuna tikiti maji, anakuja kujua hapo.
Yes, anakuja kumbe bora angeuzia kule kule kijijini.
Ameuzia kule.
Unaona?
Lakini
Kwa hiyo kwa sasa hivi maana atakaa kule kwanza atapiga simu.
Au amekuja. Ndio, ndio. Ndio.
Jamani, soko linaendaje huko? Na huko namwambia bana soko liko vizuri.
Fresh. Au anaangalia kwenye mtandao.
Au anaangalia kwenye mtandao leo soko linaendaje, ataona.
Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi. Mwingine anataka tu huduma za ugani. Huduma za, unajua siku hizi bwana maisha yamekuwa rahisi. Naweza nikawa nataka kujua hali ya hewa ikoje, naingia kwenye simu.
Ndio.
Nataka kujua naona mahindi yangu haiendi vizuri, naweza kutumia mbolea gani? Naweza kuingia tu hapa. Aidha nikaingia nikaona mimi mwenyewe au nikapiga simu kwa afisa ugani. Kwa hiyo kimsingi ukianza nimetoka kwa uchumi.
Wakati mwingine hata AI na yenyewe ipo ikamsaidia akili mnemba.
Yes. Kwa hiyo ukienda kwenye biashara ni hivyo hivyo, ukienda kwenye masuala ya mifugo ni hivyo hivyo, huduma zinapatikana kwa urahisi zaidi kwa mwananchi pale alipo.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye masuala ya kijamii, tunazungumzia elimu. Sasa hivi elimu tunaenda kwenye kidijitali. UCSAF sasa hivi tunatekeleza mradi wa kusaidia ujenzi wa tunasema maabara za TEHAMA, ICT labs, kwenye shule za umma maeneo ya vijijini.
Okay.
Kwa hiyo maana yake lengo ni nini?
Lengo zinasaidia nini? Ndio.
Ni kurahisisha ufundishaji wa walimu, kwa sababu mwalimu mmoja akiwa na projekta moja, akawa na kompyuta, mwalimu mmoja anaweza kukaa darasani akafundisha na wananchi wakawa, wanafunzi wakawa wanaona.
Ndio.
Lakini pia inawasaidia wale wanafunzi kwenye ujifunzaji. Kwa mfano, katika muda mwao mwalimu ataingia kwenye kompyuta, atajisomea kule, atafanya nini, atajua of course hata dunia inaendaje, hata yale material ambayo pale shuleni hayapo ataweza kuya access kupitia TEHAMA.
Ndio. Ndio.
Ukienda kwenye afya ni the same sasa hivi. Unajua siku hizi kuna watu anaweza kawa na si haishauriwi, lakini mtu anajisikia vibaya, anaweza kaingia tu kwenye kambi hivi, nikiwa naumwa kichwa nafanya
yeah, kichwa
Yeah, of
hivi na hivi.
inatakiwa
course, yeah, ina nani kama ulivyosema pia anapata ABCD ijapokuwa haishauriwi yeah, ni kweli kwa sababu unaweza ukapata ushauri mwingine.
Sinafanyika hivyo. Anapata ABC kwamba inawezekana tatizo likaanza. Of course, apata ushauri wa daktari, maana mwingine anaenda mpaka anaanza kutumia dawa bila ushauri wa daktari.
Yeah, ni kweli.
Lakini nachoweza kusema kwamba huduma za afya zinakuwa zimesogea karibu.
Yeah, ndio.
Nafikiri wewe ni shuhuda hata kwenye hospitali hizi.
Karibu, ndio.
Zamani ilikuwa ukifika reception unapewa kikadi, si ndio? Ukienda kwa daktari unabeba kikadi chako unaenda nacho.
Ndio.
Hospitali nyingi sasa hivi
watu wanatumia tu mtandao.
mtandao tu.
Yeah.
Ukishafika pale, ukisha register, ukishaingizwa unaenda maabara, jina lako lishafika.
Sio kwenye database watu wanakuona vizuri.
Ukienda kwa daktari ishafika. Kwa hiyo unaweza kaona sasa hii hali ni ya mjini. Tunataka sasa hii huduma ambayo inapatikana mjini hiyo ipatikane maeneo yote Tanzania. Huduma zote zipatikane kidijitali za afya.
Na nashukuru sana kwa sababu hawa watu zaidi ya milioni 33 si mchezo.
Yaani wengi sana kwa kweli.
Ni wengi sana lau ukiangalia sensa watu na makazi tunasogea tu pazuri sana. Lakini kuna hili tatizo la kukatika katika mahusiano, kwa sababu kama tulivyokuwa tunasema wakati mwingine mvua imenyesha, wakati mwingine mtu anataka kutuma fedha, wakati mwingine anataka kufanya hili na hili. Sasa wakati mwingine pia kuna deadline zile ambazo zipo, labda kulipia hiki, kulipia hiki, control number ndio hii, mtu nenda rudi, wanahangaika nayo, wakati mwingine hawapati shida. Sasa haya mambo UCSAF inafanya nini katika kuhakikisha kwamba sasa haya maudhi madogo madogo katika mawasiliano yanaondoka? Ndio minara ipo, lakini pia watoa huduma wamefahamishwa, lakini wakati mwingine unaweza kukuta labda wakati mwingine yale ya mambo si mtandao upatikani, umejamu, umefanya hivi, wakati mwingine mtoa huduma atoi pia ile taarifa kwamba mtandao labda una changamoto. UCSAF sasa inajitahidije katika kuhakikisha kwamba maudhi kama haya kidogo yanapungua?
Labda niseme tu kwamba serikali kwa ujumla kwenye huduma za mawasiliano, unajua huduma za mawasiliano ni huduma ya msingi.
Ndio. Ndio.
Sio biashara ambayo ni sawa. Unajua kama una duka unaweza kusema tu kuanzia leo mimi nafunga zangu duka, wateja wakija walishalifunga.
Ya, ndio.
Huduma za mawasiliano ni tofauti kabisa. Ukishapewa leseni kwa mfano ya kutoa huduma za mawasiliano ya simu, ukishajenga mnara, hata kama unaingia hasara, sio tunasema hufunga at your own pleasure. Yaani wewe hujisikii tu kwamba huu mnara na uputo na uondoa hewani, haiwezekani.
Ya. Sahi.
Kwa hiyo ni fedha za serikali, hata kama umejenga kwa hela yako.
Fedha za serikali pale.
Yaani hata kama umejenga kwa hela yako,
Ndio.
Umeshajisajili na
ukishajisajili ukapewa leseni na ukajenga mnara, wananchi wakaanza kupata huduma, huruhusiwi kufunga ule mnara. Ni kwamba ni unasimamiwa na mamlaka ya mawasiliano TCRA.
Naona hamna biashara hapa sijui ndio. Of course, yeah.
Ukishakuwa hewani, uko hewani. Na ukiondoa hewani tu unapigwa faini. Ni kosa.
Of course, yeah.
Ni kosa. Huruhusiwi kutoa hewani. Kwa hiyo ni hakikisho mojawapo la kwamba huduma za mawasiliano
kwa hiyo ambaye anatakiwa kutoa ni wenye mamlaka wenyewe.
no, yani lazima sasa, sijui kama unatoa hewani, maana inabidi ufanye maombi maalum na uhakikishe kwamba kama unatoa mnara huu wananchi hao wataendelea kupata
Tayari. Of course, yeah. Sahi.
Huduma.
huduma, lakini sio na uondoa alafu na ufunga.
Sasa unaotoaje? Labda upandishe mwingine.
Labda sio ujenge bwana huu na ujenga huu mwingine huu na ufunga, lakini hairuhusiwi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo serikali mkono wako uko pale kuhakikisha kwamba muda wote huduma za mawasiliano zipo.
Yeah, ndio.
Lakini pia kukatika kwingine huwa mara nyingi inatokea tunasema power, masuala ya umeme.
Of course, yeah.
Maeneo mengi unakuta umeme wa kawaida huu haujafika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo tunafanyaje kama UCSAF? Kama UCSAF tunasema lazima uwe na umeme mbadala.
Ndio.
Kwa mfano site zilizo nyingi lazima uwe na vyanzo viwili vya umeme.
Ndio.
Either uwe na generator na solar. Maanake solar ikiishiwa generator ina
Of course, ina take off.
Nafanya kazi.
pick up. Au uwe na umeme huu wa kawaida na generator. Maana umeme ukukatika, generator linafanya kazi.
Nafanya
Na wengine wanakuwa nazo zote tatu.
Wananchi waendelee kupata mawasiliano kama kawaida, huduma.
Pata huduma. Yes. Kwa hiyo huduma za mawasiliano kama ikikatika itakuwa ni kwa bahati mbaya sana. Na maeneo mengi ambayo kuna changamoto hasa ya umeme ndio unaweza ukaona kunaleta shida. Lakini kama nilivyosema, tunahakikisha kwamba hakuna chanzo kimoja cha umeme. Kuna vyanzo zaidi ya kimoja, kwamba kimoja kinapokuwa kinakosekana basi hiki chanzo cha pili kinafanya kazi.
Sawa. Katika kulinda miundombinu mikubwa kama hii, manake nyie ndio mnasaidia na mnakwenda kwa watu ambao kwa kweli wanahitaji. Changamoto za kijiografia zipo, za uchumi, za hali ya wananchi pale na nini na nini na nini, lakini lazima wapate mawasiliano. Sasa katika kuhakikisha kwamba tunalinda sasa hii miundombinu, mnafanya nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanawezekana anaiba vipuri, wengine wana mess up na vile vitu, wanaharibu, wanafanya nini katika kuhakikisha kwamba, na utoe taarifa pia, wito kwa umma katika kuhakikisha kwamba miradi kama hii inalindwa kwa wivu mkubwa sana wananchi. Karibu.
Ya, asante. Kama ulivyosema, huduma za mawasiliano ni huduma ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo hatutarajii mtu ambaye anahujumu huduma za mawasiliano.
Ndio, ndio, ndio.
Unaweza kusema ni kama mhujumu uchumi.
ndio.
Nimeshangaa mwingine amevuta viwaya pale, nondo.
Unajua ukihujumu mawasiliano kwa mfano, maana yake umehujumu masuala ya uchumi yasimame, masuala ya kijamii yasimame, na masuala mengine yasimame. Kwa hiyo ni swala ambalo linachukuliwa kwa uzito mkubwa, na minara inamilikiwa na inalindwa na watoa huduma.
Okay.
Na katika kila mnara mara nyingi kuna mlinzi. Na ndio maana huoni mara nyingi sana hii hali ikitokea. Kuna hali inatokea mara moja moja, lakini pia huwa serikali za vijiji na wananchi wenyewe huwa hawako tayari kwa kweli, ni wakali. Kwa sababu wewe unavyokuwa unaiba labda kitu kifa kadogo, unavyokata mawasiliano, maana yake kama ni kijijini, kama ni kwenye kata, maana yake unataka wananchi kata nzima wakose huduma za mawasiliano.
Yeah.
Kwa hiyo wananchi huwa hawako tayari, wao wenyewe wanakuwa ni walinzi namba moja wa ile huduma.
Eti kwa faida yako tu mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo watatoa ushirikiano na huyo mtu atakamatwa. Licha ya uwepo wa mlinzi, lakini pia wananchi wa maeneo hayo, viongozi wa serikali wa maeneo hayo wamekuwa ni walinzi wazuri sana. Kwa hiyo ndio maana upati sana matukio ya kuharibiwa au vifaa kuibiwa kwenye minara ya simu.
Sawa.
Kuhusiana na elimu sasa.
Ushirikishaji wa wananchi, okay, Lucy utakuja. Ushirikishaji wa wananchi kwenye hili la minara, wakati mwingine huwa kuna ile dhana, kuna dhana nyingine, kwa sababu ni mtaalamu upo hapa. Wananchi wanapenda sana kuuliza, bwana, huu mnara umekaa karibu na sisi bwana, nguvu sijui za kiume zitapungua, usijui itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Haya huwa mkutane nayo huko.
Ni masuala ambayo tunakutana nayo mara nyingi sana sana. Na ni kwa nini? Kwa sababu kuna elimu nyingine.
Okay.
Unajua siku hizi kwenye mitandao bwana kuna elimu nyingi sana. Unajua kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya nini.
Yeah, of course, ndio.
Walimu walikuwa wengi ambayo ni changamoto, wananchi wanachanganyikiwa sasa tufanyeje. Lakini niwahakikishie tu wananchi kwamba kwa kweli ile minara ambayo inakuwa inajengwa haina madhara.
Okay.
Na haina madhara kwa sababu ile minara mingi inaenda mita 50 mingi, mita 50 juu. Na kama ni mjini kwenye magorofa huwa vifaa vya kupokelea vinapelekwa juu ya magorofa. Ndio maana ukienda kama umeenda Dar es Salaam huoni mnara maeneo ya Kariakoo wala Posta, lakini simu zinakamata. Kwa nini? Kwa sababu vifaa vimewekwa juu ya magorofa. Kwa nini vinawekwa huko juu? Kwa sababu ile maana ile mionzi itapita juu kwa juu, haishuki chini. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa kama unaishi hata karibu ya mnara, ile mionzi haipiti chini, yani haipiti underground. Ina mnara huu utawasiliana na mnara mwingine, lakini ikiwa inapita juu.
Juu.
Kwa hiyo hamna madhara yote ambayo yanatokea. Ila ni maneno tu ambayo yamekuwepo, lakini ni salama. Na sidhani kama serikali ingeweza kuruhusu kitu cha namna hiyo kama kingekuwa na madhara.
Yeah. Manake vidume wengi kuna sehemu fulani wahi kwenda kule, vidume wakawa wanaogopa. Wewe bwana, hii hapa hivi, nikamwambia hebu acheni hayo mambo bwana.
Hamna kitu.
Hayo labda mume.
Na wanaweza wakaenda jirani, wananchi walioko jirani na ile minara watakuta familia zina watoto wa kutosha tu, wala haina shida yoyote.
Yeah, sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Tuna uchumi wa kidigitali kwa hivi sasa ambapo kimsingi ndo sera ya serikali ya 600, na vile vile ukiangalia dira ya maendeleo 2050 ndo ile ambayo tunaliongelea. Sasa ni kwa kiwango gani sasa tutafikia katika uchumi huo kwa kuangalia pia kile ambacho UCSAF inakifanya katika kuhakikisha kwamba inaboresha mawasiliano nchini Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji, niseme tu cha kwanza ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma.
Ndio.
Hiyo ni namba moja. Ndio maana katika awamu tofauti tofauti tunaendelea kujenga minara ya simu maeneo mbalimbali ambayo hayajafikiwa.
Ndio. Ndio.
Na niseme tu sasa hivi tuna huu mradi wa ujenzi wa minara. Tulikuwa tunazungumzia 758. Mwaka huu tunaendelea na ujenzi wa minara 287, tunasema ni awamu ya 10 ambayo tayari minara 7 imeshawaka maeneo mbalimbali nchini, ambayo tayari.
Ndio.
Na mwaka huu wa fedha tunao mradi wa awamu ya 11 tunajenga minara 280.
Ndio.
Na pia tutakuwa na awamu, yes, kuna 287 inaendelea, tushaingia mkataba na watu wa huduma, sawa, na tayari minara 7 ishawaka na mingine iko kwenye hatua mbalimbali maeneo yote nchini.
280 nchi nzima. Ndio. Okay. Okay. Okay.
Alafu kuna awamu ya 11 tuna minara 280 ambayo tayari zabuni imeshatangazwa na watu wa huduma wanachakata, kwa sababu sisi tunatambua maeneo tunawapelekea watu wa huduma wanachakata, alafu wanachagua, kila mtu anachagua yale ambayo atapeleka huduma.
Ndio.
Lakini pia tutakuwa na awamu ya 11 mwaka huu wa fedha ambayo bado hatujaitangaza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba maeneo yote nchini huduma za mawasiliano zinapatikana. Hivyo hivyo tunafanya miradi ya redio, tunasaidia sana ujenzi wa minara ya redio nchini, tunasaidia sana kuboresha studio za redio na TV nchini.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwenye huduma za posta mwaka huu tutajenga, tunasema vituo post outlets, vituo vya posta maeneo 31, maeneo ya vijijini.
Ndio.
Unajua huduma nyingi za posta zinaishia wilayani, lakini tunataka sasa ziende huko kwenye level za chini.
Na ni kweli maanake huko vijijini ndio, ndio.
Yes, kwa hiyo tuna mwaka huu tunao mradi. Kwa hiyo yes.
Wananchi wa vijijini kule wapate pia posta, ndio.
Kwa hiyo kufikia kwenye Tanzania Digital, maana yake kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kapata, ana access, anaweza, huduma ipo mlangoni kwake.
Ndio. Ndio.
Namba moja. Namba mbili ni kupromote, tunasema kuhamasisha matumizi sasa ya hayo mawasiliano, kwa sababu uwepo wa huduma za mawasiliano na matumizi yake ni vitu viwili tofauti.
Of course.
Unaweza yakawepo, lakini watu wasitumie.
Huduma inaweza ikawepo, wateja wasitumie.
Na ziko changamoto nyingi. Nyingine nakuta ni uelewa tu, mtu hajui matumizi.
Ndio.
Wanasema hata simu yako unaitumia pengine 10% ya uwezo wake.
Na ni kweli.
Yes. Sasa hiyo ni elimu ya nini? Ya matumizi, sio ya upatikanaji. Upatikanaji unapatikana, lakini elimu ya matumizi. Tunatumiaje mawasiliano katika kukuza uchumi, katika kukuza masuala ya kijamii, katika kukuza masuala mengine hata ya kisiasa, Tunatumiaje teknolojia hii?
Ndio.
Kwa hiyo hii ni hatua ambayo pia tunaifanya. Ndio maana uta UCSAF sasa hivi tunayo miradi ambayo kwa mwaka huu wa fedha tuna mradi ambao tunasema tuna digitalize
Ndio.
maudhui ya elimu. Unajua sasa hivi elimu unakuta vitabu nakwambia kanunue kinaitwa TAE.
Ndio, vile.
Tunataka hivi vitu kwa nini visipatikane tu wewe kwenye simu yako?
Ndio, mtu awe navyo kwenye simu.
Unaingiza kwenye laptop, kwenye nini, unavipata vitu kama.
Ndio.
Lakini kimsingi maudhui yote ya elimu tunataka ipatikane katika njia ya kidijitali. Hivyo tunao mradi kwenye masuala ya kilimo, tumetenga fedha kwa ajili ya pia kuona namna gani maudhui ya kilimo. Tunaona sasa hivi wapo watu wanajitahidi, wanakuambia bwana, ukitaka mazao ingia mazao app, si ndio? Utajua bei na vitu kama hivyo.
Hapo zipo nyingi, yeah, ndio.
Lakini tunataka tuwe na mradi ambao ni mkubwa, ambao zile huduma zote za kilimo zitapatikana kwa njia ya kidijitali. Lakini pia tuna kwenye masuala ya elimu tumekuwa na miradi ya kufundisha walimu katika masuala ya TEHAMA. Pia tunajenga maabara za TEHAMA kwenye shule. Lakini pia tunayo miradi ya tunasema Girls in ICT, huwa tunawachukua watoto wa kike wanafundishwa kutengeneza hizi app hizi, kuwajengea uwezo hasa wa kuingia kwenye huyo.
Okay.
Kwa hiyo yote hii inalenga kuboresha au kuongeza au kukuza matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo hii utaenda kwenye eneo lote. Lengo letu ni kwamba serikali kwa ujumla itoe huduma zake kidijitali, lakini wananchi pia nao wazipate huduma zao kidijitali. Nilikuwa nafikiria tu miaka ya nyuma wakati naomba cheti changu cha kuzaliwa ilibidi nitoke kijijini niende wilayani.
Yeah.
Nilipofika wilayani nikamwambia sijui barua gani hamna, nikarudi kijijini. Sikarudi sijui nimekosea fomu, sijui usumbufu.
Usumbufu, gharama, muda.
Na nilipofika wilayani nikamwambia bwana, subiri fomu yako tunaituma Dar es Salaam.
Yeah.
Sijui kama ulikuwepo.
Lakini kwa sasa kila kitu ukiweza ndio.
Sasa hivi unaingia tu Rita, ingiza ingiza ingiza, yaani ulipo chumbani kwako unapata huduma zako.
Yeah.
Hivyo hivyo sasa hivi hizi masuala ya ardhi, mimi nimekaa Dodoma sasa hivi, nafikiri kwa Dodoma ardhi ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Of course.
Unaenda unaambia bwana faili halionekani. Kwa hiyo sasa hivi ukienda Dodoma unaomba kiwanja chako, unaingia tu kwenye e-ardhi tab, una upload vitu vyako, unaingiza hapo hapo ulipo.
Sasa hivi ni mwendo wa kidigitali. Ndio.
Ukienda huko naenda inachakatwa utaambiwa tu hati yako iko tayari. Hivyo hivyo kwa masuala ya wengine walioomba passport miaka nyuma, ilikuwa hivyo hivyo, lazima ujaze fomu uende. Sasa hivi unaingia pale ulipo unapata huduma za passport.
Ilikuwa ni hatari sana kwa kweli.
Ilikuwa ni hatari kweli.
Unazunguka leta hiki, leta hiki, leta hiki, leta hiki.
Na unaweza kaenda ukaambiwa na haionekani.
Unakaa pale muda unasubiri mtu yuko busy na mambo yake. Wakati mwingine pia anakuchelewesha kiujanja ujanja tu ili ueleweke.
Yes. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba unaona serikali inachukua jitihada kubwa katika kuongeza matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma.
Ndio.
Hivyo hivyo nafikiri sidhani kama kuna sekta ambayo sasa hivi imelala. Kila sekta ya serikali sasa hivi inapeleka huduma zake kidijitali.
Hapana.
Na ndio maana sisi sasa tuna role kubwa ya kuhakikisha kwamba unapopeleka huduma kidijitali watu watumie, lakini watu wawe na upatikanaji wake uwepo.
Ndio.
Sio useme bwana hebu unajaza omba cheti kwenye kupitia mtandao, alafu mtandao haupo kule mwananchi aliko.
Ndio. Na ndio nilichokiuliza kile saa ile mwanzoni.
Ndio nasema sasa hiyo sisi kazi yetu ni kwamba huduma hiyo ipo. Sasa tubaki tu kwenye matumizi. Kwa hiyo ndio jitihada ambazo UCSAF tunaifanya na tumekuwa tukiifanya katika miaka yote.
Mtazamaji, tupo na Bwana Fredi Kandonga, ni meneja mkuu wa kanda Ziwa UCSAF, mfuko wa mawasiliano kwa wote, na kimsingi tumemwomba aje hapa kuweza kuelezea hili la serikali kwenda katika uchumi wa kidigitali zaidi, na hii ina faida nyingi sana. Tumekutajia tu kidogo tu kwamba kuweza kupunguza pia mianya ya rushwa, lakini pia upotevu wa fedha za serikali, lakini yapo mambo mengi sana ambayo tutanufaika nayo kutokana na kuna baadhi ya maeneo ambayo yameorodheshwa kwamba hapa basi ndo uchumi wa kidigitali utajikita katika maeneo hayo zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba je, mawasiliano yapo sahihi, mawasiliano yanapatikana kwa uhakika, na ndio hilo limetulazimu pia sisi kumwalika katika kipindi hiki cha TUONGEE Asubuhi. Inawezekana una swali, inawezekana una maoni, inawezekana ukawa una ushauri, inawezekana una mtazamo wako ya kimsingi kuhusiana na mjadala wetu kwa siku ya leo, basi nafasi ipo kwako kwa muda mfupi ambao umebaki, tuweza kutupigia simu, tuweza kutuandikia ujumbe wako mfupi na ukaweza kutuambia pengine wewe unalipi kuhusiana na kipindi hiki cha TUONGEE Asubuhi kwa siku ya leo. Habari za asubuhi mtazamaji, habari za asubuhi, na unaweza kutupigia simu, namba yetu ni 0763 74 92 86.
Hello.
Habari za asubuhi.
Salama bwana, habari za asubuhi.
Salama, jina lako ni nani na upo wapi bwana?
Mimi naitwa Mauridi Ajadi Mtopwa, nipo Lindi.
Bwana Maulid kutoka Lindi, walau kwa dakika moja tu, karibu.
Mimi bwana, kwanza nimetoa message hapo na kupigia. Nipo hapa, nipo kwenye mtandao hapo, kuna mkurugenzi anaongea hapo kuhusu masuala ya mambo ya Mambo ya internet,
Ya mawasiliano na simu. Ndio, karibu.
mawasiliano. Lakini wananchi kuna kitu ambacho tunakiona, kwa sababu ukiingia kwenye kifurushi cha internet kinasema kuna cha wiki, kuna cha siku moja, kuna cha siku mbili, kuna cha mwezi, kuna wiki, yaani vitu tu hapo. Hata kwenye kupiga utakuta kuna vya kupiga vya siku moja, siku masaa 24, yaani tu vifurushi vingi. Lakini tukinunua tukivipata hii cha wiki moja haitimii hata siku mbili. Sasa sielewi tatizo lipo, tuweke sawa wananchi tuweze kujua.
Asante, atakujibu japokuwa na uhakika hili sio la upande wake, lakini ngoja nimsikilize mwingine. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri.
Karibu sana, jina lako nani na upo wapi?
Mimi naitwa Paul J, naongelea kutoka Dar es Salaam.
Tunaomba maoni yako kwa dakika moja tafadhali.
Mimi maoni yangu nataka kuongelea kuhusu elimu kwa wananchi.
Ndio.
Kwa kuwa wao wanakuwa na coordinate za mahala ambako minara inatakiwa kujengwa, kwa nini wasitoe elimu kwa wale wananchi ambao wanamiliki sehemu hizo? Kwa sababu wanakuja kuziuza bei rahisi, kwa sababu ni ziko mapolini polini yanakojengwa minara, kwa watu ambao tayari wanajua kwamba minara itajengwa pale, alafu wanaikodisha, kwa sababu ile minara iliyojengwa hiyo ardhi inakodishwa, sio kwamba wananunua. Sasa kwa nini elimu isipewe wale watu wa maeneo yale, bwana, hii eneo lako inatakiwa utajengwa mnara baadaye, ili ajue atakuja kufaidika na hiyo hela.
Sawa. Sawa.
Kwa sasa hivi ambavyo anatukiziwa, mtu alimuuzia mwaka jana au mwaka huu, mnara umejengwa, anakuja kufaidi mtu mwingine mgeni. Hii ndio ushauri wangu.
Asante, huo ni ushauri. Nimsikilize mwingine. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi bwana.
Halo. Halo.
Habari za asubuhi.
Salama, habari za huko?
Naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi?
Mimi naitwa Francis Alphonse kutoka Mtwara Masasi.
Karibu sana bwana Francis.
Bwana, mimi naona hicho kipindi kwetu ilikuwa ni jambo zuri sana.
Ndio.
Sasa
Kipindi ni jambo zuri sana, tuendelee.
sawa. Mimi hapo katika maeneo yetu haya bado kuna maeneo mengine changamoto ya minara haimo, bado haijafikiwa.
Ndio, maeneo gani?
Maeneo yetu ya hasa sasa kwenye kata ya Nanjota.
Nanjota Mtwara huko.
Kata ya Nanjota Masasi. Hiyo eneo hilo minara hakuna kabisa. Ina maana watu wakiwepo mikoani watu wanapata shida sana. Sasa nataka kuuliza swali moja. Hii minara inapatikana patikanaje?
Ndio.
Kwa sababu utakuta inagaiwa maeneo mengine, sisi tunapata shida kwa ajili ya mawasiliano, kupata nini, kila kitu tunashindwa kupata mawasiliano mazuri. Naomba hilo.
Sawa. Umelisikia. Wa mwisho, habari za asubuhi.
Halo,
Habari za asubuhi bwana.
salama za kwako?
Salama, wewe ni nani na upo wapi? Karibu.
Unaongea na Mwenda Njia,
Karibu.
niko Tarime.
Karibu sana.
Mimi nauliza kitu kimoja.
Uliza.
Unaweza ukaunga kifurushi ukapiga ndani ya dakika kadhaa, maana unakuja kuambiwa salio lako halitoshi kupiga simu.
Yeah. Sawa, basi utapatiwa jibu. Japokuwa sidhani kama lipo sehemu yako. Habari za asubuhi.
Bwana, habari hapo?
Salama, jina lako ni nani na upo wapi?
Jina langu Mafanikio, natoka Chato.
Kutoka Chato, karibu.
Asante.
Swali au maoni, karibu.
Maoni yangu.
Ndio. Sawa, sasa ni wengi kimsingi, lakini tuna dakika 3 tuweze kuhitimisha kipindi. Karibu.
Ya, asante. Nishukuru wasikilizaji, maanake wananchi wanatufuatilia.
Sana sana sana.
Na niseme tu kwamba kuna swali la kwanza la Bwana Maulidi kutoka Lindi na kuna mwingine anaitwa Mwandanjai Tarime, wanazungumzia masuala ya vifurushi kwamba vikai.
Na huyo sijui. Nimejiunga na cha wiki, napiga siku moja tukimeisha.
Yes. Niseme tu kwamba kama ulivyosema matumizi ya teknolojia nayo yana elimu yake. Kuna vifurushi vingine vinaishi kwa sababu tu hujajua namna ya kutumia simu. Kwa mfano hizi simu janja, kuna kitu kwa kinaitwa background processing, si ndio? Unaweza ukawa na simu yako hivi, wewe unajua unapiga tu na WhatsApp, lakini kuna ina download vitu vingi sana vinafanyika nyuma.
Yeah. Ndio, kumbe ina download vitu vinaendelea ambavyo hujui.
Sasa kuna elimu ya kuondoa hiyo Isiwe na watu wengi wanalalamika huko kwamba vifurushi vinaisha, lakini ukienda unakuta mara nyingi ameruhusu kuna vitu vinaendelea nje kwenye simu. Kwa hiyo ni matumizi, ni simu zimeundwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni elimu ya matumizi ya simu. Lakini mara nyingi hivi vifurushi vimeundwa kulingana na matumizi ya kila mtu.
Ndio.
Mwenye matumizi mengi atanunua kifurushi kikubwa, mwenye matumizi kidogo. Lakini pia ipo option ya usinunue kabisa kifurushi. Si unajua?
Okay. Yeah.
Au sio cha muda, yani mwingine anasema kinaisha, kuna vile ambavyo sio vya muda. Kwa hiyo ni elimu ya matumizi ya hivi vifurushi. Lakini vifurushi ambavyo vinakuwa tunasema vinasimamiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania.
Yeah, TCRA.
Yaani mtu wa huduma hawezi kufanya ujanja kwenye hivi vifurushi kwa sababu yupo regulator au msimamizi wa sekta ya mawasiliano ambaye anaisha kwamba kuna usawa na kwamba yule mlaji analindwa ipasavyo.
Okay. Sawa sawa.
Na swala lingine ni Paul wa Dar es Salaam anazungumzia kuna watu ambao mtu of course mimi niseme tu kwamba hiyo kitu ilikuwepo.
Bwana Paulo J akasema kwamba pewa taarifa watu pale.
Kuna baadhi ya watumishi sasa wa makampuni ya simu hawakuwa waaminifu. Tunapokuwa tumeainisha labda tunaenda kujenga mnara kata ya Nanjota huko Masasi, yeye anatumwa na kampuni yake kwamba hebu kafanyia survey ujue wapi tutajenga mnara.
Ndio.
Kwa anafanya survey. Sasa mnara pengine unaweza usijengwe wakati huo, sawa? Ukaja kujengwa baada ya miaka 5. Anachofanya akishajua eneo fulani utaenda kujengwa, anaenda kununua ile eneo.
Ah, okay.
Au anamwambia mshikaji wake, bwana tunalenga pale, nenda kanunue.
Kukosa uaminifu.
Kwa hiyo mwananchi anaenda hajui chochote, anajua tu wananchi walikuja hajui. Kwa hiyo anauza kama alivyosema kwa hela ndogo, alafu baadaye anashangaa mnara unasimama.
Yeah.
Kwa sababu ule makampuni haya ya simu hayanunui ardhi, yanakodisha. Kwa hiyo anakula kila mwezi. Kwa hiyo mwananchi anaanza kuleta malalamiko. Kwa hiyo unakuta makampuni ya simu mengi huo utaratibu waliuzuia sana.
Okay.
Na mtumishi yote yule wa makampuni ya simu ambaye itajulikana kwamba amefanya hivyo, alikuwa anafukuzwa kazi moja kwa moja, kwamba wewe sio mwaminifu, unatuletea, unatugombanisha na wananchi.
Ndio. Na wananchi.
Lakini pia hata serikali, na hata leo niseme, ikitokea mwananchi akakuta eneo lake limenunuliwa alafu baada ya muda ikatandikwa mnara, achukue hatua mapema kwenda yes, aende akalalamike serikalini, kwa sababu ni kitu ambacho kinazuiwa, lazima kuna ujanja ulifanyika.
Ikatandikwa mnara pale. Uliuza milioni 2 au milioni 3. Umewekwa mnara.
Kwa hiyo ni ruksa mwananchi kuchukua hatua kwenda kulalamika, na mamlaka zitamsikiliza, kwa sababu ni mtindo ambao tunasema haiwezekani mwananchi aliyeko pale kama mwenye ardhi ndiye ambaye apate ile faida.
Sawa. Sawa. Tuangalie wa Masasi, muda umeisha pia.
Ya wa Masasi nafikiri ni amezungumzia swala tu kwamba kuna maeneo bado yana changamoto, amezungumzia kata ya Nanjota. Mimi niseme tu nitalichukua na kuna mwenzangu ambaye anashirika na kanda ya Mashariki ni pamoja na Masasi, nitamfikishia hii kata, na niseme tu kwamba ni kweli baadhi ya maeneo bado hajafikiwa, na ndio maana nilikuwa nazungumzia kwamba kuna mradi wa minara 287 unaendelea, kuna mradi wa minara 280 umeshatangazwa.
Okay, sawa. Okay. Okay, yeah. 200 ndio. Unakuja. Ndio.
Kwa hiyo maana yake kuna maeneo ambayo bado yana changamoto za mawasiliano.
Tuhitimishe sasa kwa dakika moja tafadhali.
Kwa kuhitimisha tu niseme kwamba kama UCSAF sisi na serikali kwa jumla tutaendelea kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma za mawasiliano, wananchi wawe wavumilivu, lakini pia watusaidie katika kubainisha yale maeneo ambayo yana changamoto za mawasiliano. Wawasiliane na ofisi zetu ambazo zipo kila kanda, lakini pia wanaweza kuwasiliana na makao makuu.
Okay.
Na ukifanya hivyo maana yake utakuwa umetusaidia kuhakikisha tunabaini na kujua maeneo hayo na tunayafikia na tunayapanga ili tuweze kuyafikisha huduma za mawasiliano. Lakini pale ambapo tumeanza ujenzi, basi wananchi na mamlaka ya serikali ziko watoe ushirikiano kwa wale wajenzi au watoa huduma, kwa sababu kuna muda kunatokea changamoto, unakuta mmeshapanga tunapeleka huduma za mawasiliano, alafu watu wanaanza kugombania ardhi, mjomba na dada, kaka na nini, wanajua kuna dili, unajua ilikuwa ya baba, baadaye inafanya either ule mradi uchelewe au kuna mahali mnara umehamishwa kwa sababu wananchi hawatoi ushirikiano, au unakuta mnara unajengwa mlimani, sasa kuna sehemu lazima mtu wa huduma apite ili aweze kufikia kule.
Unajua kuna dili pale. Ulaji mkubwa. Ndio, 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 ndio.
Wale wenye ardhi wanakuambia hapa upiti mpaka na sisi tupe fidia, utupe nini.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ushirikiano unatakiwa wa hali ya juu kati ya wananchi, watoa huduma na mamlaka za serikali ambazo ziko maeneo hayo ili kurahisisha utekelezaji wa hii miradi ya mawasiliano.
Mambo. Sawa, sisi tunakushukuru sana kwa maelezo mazuri sana mtazamaji, bila shaka sasa umejifunza.
Asante sana.
Bwana Paulo J, Sasa kama nao ulidanganywa ukauza kwa shilingi milioni 5, alafu kesho kutwa unashangaa mtu anakuja kuweka pale mnara, Apolojia anaweza akaua mtu. Usiwe mtu. Sawa, ameeleza vizuri sana mtaalamu wetu hapa, bila shaka utaifanyia kazi, lakini pia katika kuhakikisha kwamba mawasiliano, alichokisema pia kikubwa ni kwamba tutumie mawasiliano haya sasa yameboreshwa na serikali ndio, lakini sasa je, unayatumiaje katika kuhakikisha kwamba yanatupeleka kwenye uchumi wa kidigitali? Lucy,
Sawa, tusiwe kutumia tu vizuri na tuilinde pia hii miradi, kama ni minara tulinde, tuhakikishe basi tunaipata huduma vizuri.
tuhitimishe. Sawa sawa. Yeah.
Lakini pia na matumizi salama.
Matumizi salama, eh?
Maana kuna watu wanatumia mawasiliano kwa shughuli ambazo ni haramu.
Matumizi salama pia. Sahihi kabisa. Na umeongea vizuri.
Sawa, mimi ni Lucia Mkono.
Sawa, mgeni wetu kwa siku ya leo mtazamaji amekuwa ni Bwana Fredi Kandonga, ni meneja mkuu wa UCSAF kanda ya Ziwa. Asante sana kuja kwenye kipindi ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Basi mtazamaji, na tunakushukuru sana, tukuombe radhi ambaye hatujapokea simu. Bado mnapiga simu na maoni nitampatia mtaalamu hapa aweze kuyafanyia kazi. Najua yapo mengi sana sijasoma message. Leo nimepokea tu simu, lakini wakati mwingine tutafanya hivyo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki, kiwepo Olave Tiaguye, mimi ni Bernard James, asante na tukutakie asubuhi njema.